Africa na Tanzania kwa ujumla, Mwenyezi Mungu ametupa bakhti ya vitu viwili vikubwa. Sayyiduna Ali karramallahu wajha wa salamullahi alayhi anasemaje? Man malaka ardan wa ma'an thumma iftakara abadahu Allah, yoyote ambaye atamiliki ardhi unayoweza kulima, ardhi iliyokuwa khasb, ardhi yenye rutuba, akamiliki na maji, alafu akawa bado omba omba, huyu ajiangalie kwa makini. Dr. Mwamba ajirudie kwa makini. Una ardhi yenye rutuba, alafu una maji, alafu bado ni ombaomba, unahitajia msaada. Abadahu Allah. Ili neno abadahu Allah ni gumu kidogo, lakini tafsiri nzuri nyepesi nyepesi ni jiangalie kwa makini. Hii tafsiri nzuri nyepesi, jiangalie vizuri, hauko salama. Abadahu Allah. Bara la Africa ikiwemo na Tanzania, Mungu ametupa ardhi, ametupa na maji. Kama hatuna baadhi ya vyanzo na vinavyotuwezesha kulima na kuhakikisha ya kwamba Tanzania ilikuwa iwe nchi ya kwanza ambayo ndiyo inatuma tusdiru, inasafirisha mchele duniani, ilikuwa Tanzania. Sheikh, Misri, bahati nzuri tumeishi Warabuni muda mrefu. Misri ni katika nchi zinazojulikana kusafirisha mchele. Huko nje kunajulikana ruzi Masri, mchele wa Misri, katika michele mizuri, mchele, vitunguu, viazi na mazao mengine mengi, lakini haya nayatambua vizuri zaidi. Haya, kwa ardhi ipi mliokuwa nanyi wa Misri? Ni kamto kamoja tu kanaitwa Naili, ambako kanaanzia hapa Tanzania. Sisi tukiziba huko hakuna kitu, hawapati maji hayo. Kwa hivyo kumbe mkutano wa haji tunaweza tukabadilishana mawazo watu wa nchi tofauti. Ziko baadhi ya nchi za Kiislamu zilizosonga mbele katika kilimo. Kahema kamoja, kahema kamoja, nazungumza na Wazaramu ni wakulima. Kahema kamoja, ndugu zangu, kaeka moja ukikapiga mahema, bilinganya utakazovuna kwa hali ya kawaida utavuna kaeka kamoja ni bilinganya labda tuseme mara mbili mara tatu, lakini kwa bilinganya ambazo utapiga mahema unao uwezo wa kuvuna mara 8 kaheka kamoja. Sikuambii Watanzania wanaomiliki mahekari. Kwa hivyo haji ni qiyaman linnas, ni ibada ambayo makusudiwa yake makubwa inmai lmujtamai lbashari wa tatwiri. Hatuna sababu ya kubakia maskini na kubakia ombaomba kama ibada ya hija itafanyika vizuri.